Inasema mbinguni kukawa na vita vikuu. Kukawa na vita vikuu. Malaika akaweza kushawishi mamilioni, shetani akaweza kushawishi mamilioni wa malaika wakaanzisha vita ili waweze kumpindua Mwenyezi Mungu katika kiti kile chake cha enzi. Sasa Biblia inasema ya kwamba Mungu hujua mawazo ya mtu kabla hujasema, kabla hujatenda, akajua mawazo yao. Sasa Mungu akampiga shetani na akamtupa chini, na hapo ndipo shetani akajifanya kuwa sasa adui mkuu wa Mungu. Bwana Yesu atusamehe. Hiyo ikawa na nafasi kubwa, shetani akaona ya kwamba Mungu amenipiga hadi sasa shetani hana uwezo wa kufikia Mungu hata chembe moja, hana uwezo wa kusema Mungu akisema kitu yeye shetani haje hapa aende kuangalia namna ataweza kuharibu. Lakini Mungu yuko pale kwa kutusaidia sisi. Shetani ana kitu gani? Shetani sasa anaangalia ni wapi mimi nimepigwa tayari, mimi nimefukuzwa katika sehemu ambayo nilikuwa. Sasa nifanyeje? Sasa nitatafuta kiumbe kingine kile ambacho Mungu anakipenda zaidi, nikirarue, nikipige, nikidanganye ili kumpa Mungu maumivu. Nitatafuta nafasi kubwa ya kuangalia kile kiumbe ambacho bado kinapendwa na Mungu sana, nikifikie, nikirarue ili nimpe Mungu maumivu. Kiumbe hicho ni kiumbe gani? Kiumbe hicho ni kiumbe gani? Tutaenda kukisoma. Tusome kitabu cha Mwanzo. Soma kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza na mstari wa 26 hadi 27. Kiumbe kile ambacho Mungu alikipenda sana akakifanya kiwe kama sura yake, kiwe nia yake, kiwe kama yeye. Hicho kiumbe shetani anakichukia sana. Ndio maana anasema ya kwamba mimi sina uwezo wa kumpiga Mungu, lakini sababu Mungu anapenda kiumbe hichi, ni lazima nikitumie kiumbe hichi ambacho Mungu anakipenda, ili nikikipiga hiki kiumbe Mungu atajihisi kuwa na maumivu. Mmoja ambaye yuko tayari asome Mwanzo. Mwanzo ni mwanzo kabisa. Sura yake ya kwanza na mstari wa 26 hadi 27.
Ya tunasoma Mwanzo 26
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
Mwanzo sura ya kwanza 26 hadi 27. Soma katika jina la Yesu. Nasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 27 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Bwana Yesu asifiwe. Rudilia vizuri mstari wa 7, wa 27.
Inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Hebu sikilizeni. Kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amekifanya zaidi yako, zaidi yangu, pengine haujakijua vizuri. Hebu mimi kama mimi, wewe kama ulivyo hapo, umeumbikwa kwa mfano wa Mungu. Mtu aumbwe kwa mfano wa Mungu. Akaumba mwanaume, akaumba na mwanamke kwa mfano wa Mungu. Hebu kuna Kifaransa tunaita valeur. Kuna umuhimu mkubwa ambao sisi wanadamu tumependelewa. Sisi Tumeumbwa tofauti na alivyoumbwa nyama. Mungu akasema nyama ziwepo, ndege ziwepo, samaki. Kama Mungu angetaka kusema kwamba nitapendelea samaki kuliko mtu, nitapendelea nyama kuliko mtu, nitampendelea huyu ndege kuliko mtu, alikuwa na hiyo nafasi, lakini akasema sasa mimi nimemuumba mtu kwa mfano wangu, kwa sura yangu, ili apate kumiliki hivi vyote, na akaumba mwanaume na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nafasi kwanza kubwa ambayo mimi na wewe tunayo, kuumbika kwa mfano wa Mungu. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa shetani anajua kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa kuna kitu ambacho anatafuta, anatafakari. Sasa mimi siwezi nikamfikie Mungu, sababu nilikuwa mbinguni, Mungu alinipiga nikaja mpaka huku chini, na uwezo ambao Mungu anao siuwezi. Kwa hiyo nifanyeje? Nitasumbua hiki kiumbe ambacho amekiumba ili Mungu, sababu Mungu anampenda hiki kiumbe. Sasa nitakitumia hiki, sababu nikimpiga huyu Mungu atajihisi kuwa na maumivu. Kwa hiyo nitamtumikia huyu, nitamtumikisha huyu. Ndivyo anaenda sasa kutumikisha wale wanadamu ambao hawana nia mzuri. Ndiyo anaenda kuwatumia sasa wale ambao wanaenda kufanya mambo maovu katika ulimwengu. Kwa hiyo wale wanaenda kutumikishwa na shetani. Lakini Yesu anajua ya kwamba hiyo hali shetani anatafuta namna zote, mbinu zake zote za kutafuta namna gani ya kumtumia mwanadamu. Lakini sasa na mimi Yesu nimekuja, nimesema hivi, shetani hana uwezo wa kutumia mwanadamu wa aina yoyote yule ambaye ana nia mzuri na mimi Mungu, ana nia mzuri na mimi Yesu Kristo. Kwa hiyo ndo akatupatia sasa kitu kimoja, akatupatia sasa mamlaka. Hebu muandae kitabu cha Luka 10, kitabu cha Luka 10 hadi 19. Tafuteni kitabu cha Luka 10 hadi 19. Ya kwamba shetani baada ya kujua hivyo, Yesu Kristo alivyokuja akawa sasa anazungumza na wanafunzi wake. Akawaambia kitu kimoja ambacho tutapata kwenye huu mstari, kwenye hiyo verse ya kwamba Luka 10 hadi 19. Sababu anajua huyo shetani akija atataka nyinyi awasumbue. Atataka, sababu hata nikiondoka huyu shetani namna yake, sababu nyinyi mmeumbika kwa mfano wa Mungu, lakini huyu shetani huyu anatafuta nafasi kubwa ya kuja sasa kuwasumbua. Kwa hiyo mtafanyaje shetani akiwafikia? Soma Luka 10 hadi 19. Nani amepata hapo?
Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 10 mstari wake wa 19 unasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu rudilia tena huu mstari, rudilia vizuri kwa taratibu. Kila mmoja wetu, unajua kuna maneno Biblia inakwambia haitakiwi hata kutafsiri. Peke yako ukisoma vizuri ukiwa na umakini utaelewa hapo neno ambalo linataka kusemekana hapo. Soma vizuri kwa utaratibu ili kila mmoja wetu apate kujua vizuri hiyo nafasi.
Bwana Yesu asifiwe. Soma kwa jina la Yesu. Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewapa mamlaka. Katika Kiswahili kingine kinasema amri. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge, ili asije mtu mwingine, ili kusije chochote ambacho kitawasumbua. Hiyo mamlaka Yesu, hii ni maneno ya Yesu. Na unapoangalia Biblia inasema tazama. Tazama. Inataka kuambia wewe msomaji uchukue umakini. Attention. Attention, uwe makini. Ukiona sehemu tu inaanza tazama, kuna neno moja ambalo linataka kuambia kuna kitu cha kuangalia hapo mbele.
Ina maana ukienda sehemu fulani wanakuandikia pale attention. Ina maana ange katika Kiswahili cha Kongo wanaandika pengine ange. Yaani inataka kuambia uwe makini, tazama. Inaanza hivyo hapo. Tazama. Kusiwe na chochote kile, sababu huyu shetani anataka kutumia tumia na huyu nyoka. Kwanza sababu za nyoka. Nyoka kazi yake ni nini? Tusome kitabu cha Mwanzo tuone nyoka kazi yake anavyoenda kuangalia. Kitabu cha Mwanzo 3:1. Tuangalie kazi ya nyoka. Kitabu cha Mwanzo 3:1. Leo tutasoma sana.
Mwanzo 3:1 inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
3:1. Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia hapo kazi ya nyoka, yani alikuwa mjanja. Alikuwa mjanja wakati wale ambao wameumbika, mwanaume na mwanamke ambao tumewaangalia huku wameshaumbika. Sasa nyoka ni hapo, yuko mjanja. Anakuja kuambia kwamba amesemaje huyu Mungu wenu, amesemaje? Eti Eva anasema matunda yote ya bustani tunaweza kuyala, lakini huu wa katikati wa kujua mema na mabaya, Mungu amesema ya kwamba tusile, sababu siku ambayo tutakula tutakufa, hakika tutakufa. Shetani mjanja anakuja kusema hakika hautakufa. Kaa chini mama, nafikiri hapo pameeleweka vizuri ya kwamba shetani ni mjanja wakati wote. Shetani anakuja maneno yake kama matamu matamu, matamu matamu. Na ndio maana unaona mmoja anaweza akafikiria kwamba amepata hela kwa njia danganyifu kabisa, hela nyingi, lakini angalieni mwisho wa hizo pesa ni sehemu mbaya mno. Na ndio maana sasa shetani anatafuta mjanja, anafanya nini? Ili kwa kukukaribia wewe, akikuona ya kwamba wewe uko smart, wewe hautaki kutikisika, anatumia hata watu ambao wako pembeni yako, anatumia hata kwenye mali zako. Sasa ameanza kuongea kwamba, ameanza kitu kimoja kwamba kwa hiyo nyoka amewekwa hapa kuangalia kitu kimoja ambacho tumeenda kusoma hapo kwenye Luka 10:19 ya kwamba huyu anataka sasa aangalie namna moja atakuja kwenu, lakini nimewapa mamlaka ya kukanyaga nini? Nyoka na nge. Nyoka ni mfano wa shetani. Nyoka ni mfano wa shetani. Analisha mtu maneno mabaya. Katika wanateolojia wale ambao wameenda sana, wengine wao wanasema tunda lile zaidi sana. Wamoja wanasema ilikuwa tunda lenyewe, wengine walisema tunda pengine ilikuwa maneno ambayo shetani alimlisha yule mwanamke, yale maneno yale ya kwamba haya maneno ya kwamba hakika utakufa, haya maneno mengine pengine hautakufa. Wengine wanasema ilikuwa maneno, wengine wanasema ilikuwa tunda lenyewe. Hatuendi sana huku, lakini nataka kuonyesha nia ya shetani, baadhi ya maneno anayotaka kwa mtu, akitaka kuandaa mtu anamlisha pia maneno mabaya ili atafute namna ya kukudanganya. Lakini Yesu ameambia wanafunzi wake, tazama, tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana nimewapa mamlaka ya kukanyaga shetani na nguvu zake zote. Unaona, ukipigana, ukienda kusoma pengine kwa kuenda kudanganyika kwamba Mungu ametupa mamlaka ya kupigana na shetani, utakuwa umedanganyika. Amekupa mamlaka ya kupiga shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema unakanyaga kitu ambacho unakanyaga. Hebu kama unapiga mwenzako unakanyaga hivi, mwingine anapita, utaua mwenzako. Ndio maana amesema ukanyage, nimewapa mamlaka ya kukanyaga. Ina maana ya kumpiga shetani. Wakati wote mtu akija na nia zake mbaya kwako, umwambie kwamba mimi ninayo mamlaka ya kumpiga shetani, sababu kwa jina la Yesu shetani atatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Yesu tu linafanya kazi kubwa. Ndio maana amesema nimewapa kwanza mamlaka ya kukanyaga nyoka, lakini pamoja na hapo amesema na nge. Ametumia pia nyoka, baadaye amesema nge. Baadhi yetu sijua kama kuna mmoja ambaye amewahi kuumwa na nge. Asilimia kubwa Nge wa kule kwetu nyumbani Kongo hana sana uwezo wa kuua. Sijue hao ambao waliishi Kenya walisema nge za kule zina sumu kubwa, lakini nge asilimia kubwa anaweka sumu kwenye mwili, akikuuma hauwezi ukalala. Sumu ya nge haiui, lakini inakufanya usipate usingizi, inakufanya akili zako zisitulie. Ina maana ukiumwa na nge, shetani akukuingilia. Hata kuna wakati anasema huyu simuue, lakini katika uchumi wake nitagusa watoto wake, hata kama watasoma hakuna kupata kazi hapa. Ndio maana siku moja mchungaji alisema hapa kuna mmoja anaweza akasome anamaliza huku, yeye kuja huku, ukiona kila siku ni madawa ya kulevya, unaona kila siku ni pombe ya chakara, unamwona. Ina maana shetani anamgusa hata kama hajaua, lakini amepigwa na ile sumu ya nge. Kwa hiyo shetani kuna nafasi anaweza akadanganya hata familia yako, anaweza akakudanganya hata wewe peke yako, anagusa uchumi wako, chochote unachokifanya. Hamjawahi kusikia mtu anasema kwamba mimi napokea mshahara mzuri sana, lakini sijue pesa zinaenda wapi? Nimewahi kushuhudia watu wengi wanasema hivyo, mimi nafanya kazi mzuri, sijue bwana pesa zikiingia jinsi zinazoingia zinatoka hivi. Sasa anakuja kwa mbona hesabu yote inaendaje? Hata mimi sijui. Ina maana nge shetani anamwambia ule nge. Ndio maana Yesu akataka kuambia kwamba nge hana sumu ya kuua, lakini anataka aweke ujanja wake kwa familia yako, aidha kwako wewe, ili usijipange vizuri na Mungu. Ukiwa na maumivu kila siku, hakuna hata siku moja utasema acha niende kwanza kanisani, sababu unajihisi kila siku kuwa na maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo programu zako zote ziko bouleversé, ziko tofauti. Au utakiwe programu zote, unaweza kupanga programu hii ingine inainuka. Aidha shida zinakuwa nyingi kuliko mapato yako. Kwa hiyo anaweka wakati wote namna hiyo. Lakini Yesu akatuambia pamoja na yote hayo nimewapa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote ukiona matatizo kama hayo, shirikisha matatizo hayo kwa Yesu Kristo. Mwambie Yesu Kristo ya kwamba umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na yote katika jina la Yesu nafikiri tutayashinda. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana wakati wote unapofanya jambo fulani, tuhakikishe ya kwamba na mimi na wewe kwanza tunaliombea. Tunaliombea. Sababu wakati fulani Paulo aliona hilo tatizo katika kanisa la Waefeso. Baadhi ya Waefeso kule aliona kanisa la Waefeso linaingia kwenye matatizo sana, hata nguvu za giza zinaenda kusumbua kanisa lile. Tupate somo hilo kitabu cha Waefeso 1:17 hadi 18. Waefeso, kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 17 hadi 18.
Bwana Yesu. Waefeso sura yake ya kwanza mstari wa 17 hadi 18 unasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. 19 inasema, 18 samahani, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
18.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna neno la kwanza hapo wanasema hekima. Hii ni maombi ya Paulo, anaombea kanisa la Efeso. Anaambia kanisa la Efeso jambo fulani pale. Kwa tatizo ambalo mnalo, kwa tatizo ambalo linakuja huko, kwa tatizo ambalo limesha kabili nyinyi, kwanza kuweni na hekima katika matatizo yote hayo ambayo mnayo. Kwa hiyo mnavyopambana na matatizo yote na nguvu za giza, unavyopambana na shetani, inaomba kitu kimoja, hekima. Bwana Yesu asifiwe. Inaomba hekima. Usiende haraka haraka. Inaomba, unatakiwa hata yule mshauri ambaye anakuja anakuambia, sababu mtu akijwa na matatizo makubwa mara nyingi huwa anaomba ushauri. Eh bwana, njoo unishauri hapa. Kuna mmoja atakuja kukushauria vibaya zaidi, alafu unaenda kuanguka. Unaenda kuanguka. Lakini inatakiwa wewe peke yako unaanza kuomba hekima. Pamoja na hilo, Unaenda kusema ni nani nitampa atanishauri ili niende katika hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ili ushauri ule anaokupa uende kufikia mafanikio mazuri ya yale ambayo unayalenga. Paulo anaombea kanisa la Efeso namna hiyo, anawaambia kuweni makini na haya yote yale ambayo mnayo hayo. Inaomba kwanza muwe na roho wa hekima. Roho wa hekima akae ndani yenu ili mtakavyoenda kupigana na nguvu za giza, jiangalia namna gani mtapigana na hizo ili mpate kuzishinda. Kuna neno la pili hapo linasema nini? Tambueni roho ya ufunuo, ili mfunue vizuri, uangalie aiza utambuzi, muangalie kufunua maneno vizuri yale ambayo yanaenda kukusumbua, aiza kuwasumbueni katika kanisa hilo, mpate kujua kile ambacho kina kusumbua katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu kimoja, ukienda kupambana na shetani pia kunaomba kitu kimoja kikubwa sana, uwe na ufunuo mkubwa. Baada kupata hekima, unafunua mambo, unapambanua mambo ya kwamba hiki ambacho naenda nacho, je, kinashikamana na yale ambayo Mungu ananiongoza? Anaenda kushauri, anaenda kuombea, anaenda kusema ya kwamba ni vizuri mshikamane na hili. Na Paulo ni katika watu ambao walifanya kazi nzuri sana, kazi nzuri sana ya Mwenyezi Mungu. Paulo alifanya kazi nzuri sana hadi alipomaliza aliacha hotuba nzuri sana, kazi nilifanya. Lakini alienda kusema mambo mengine, akasema pia na imani nimeilinda, lakini nimeenda kufanya kazi hadi sasa ninapokea taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sababu alienda kufanya kazi yake vizuri, aliomba ushauri, alishauri na akaenda kuendeshwa na yale ambayo alijua kwamba haya naenda kuyatumikia ni ya Mwenyezi Mungu. Nataka nimalizie jioni ya leo. Nataka nikumalizie jioni ya leo ya kwamba katika kupambana na mambo, katika kushirikiana na watu, katika kuangalia ni kipi cha kufanya katika maisha yako, ujue ya kwamba wewe unayo mamlaka ya kukanyaga shetani na mamlaka yake yote, sababu tumepewa uwezo huu na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote tusidanganyike. Kuna wakati fulani hata mtu akiona matatizo, na nawaambieni hakuna matatizo mtu kama umeshawahi kuumwa, umeumwa vizuri, si yule kuumwa kwamba napiga chafya, sijue pengine najihisi, pengine naweza ikawe corona, sijue. Kuna kuumwa. Ukienda pale hospitalini kuna watu wanaumwa, ukimwona mwenzio unasema huyu anaumwa. Na yule ukienda kumuuliza unajihisi nini, hata sauti inavyotoka pengine ni anatoa tu ni machozi. Wakati huo shetani nakwambia anatumia mtu bila haujawa vizuri, nakwambia utasema ya kwamba sijue Mungu yuko wapi. Ndio maana Ayubu anasifika sana katika Biblia. Kwa nini? Unaona mtu yuko kwenye matatizo ya maumivu, pesa zimeisha, watoto wamekufa, mifugo imeenda. Sasa yeye peke yake ndio sasa anasema hiyo yote imeenda, sasa acha nikuguse wewe. Sasa yuko kwenye maumivu makubwa, alafu tena mke wake anakuja kusema huyu Mungu wako, huyu Mungu gani huyu? Anasema uende na hivi vyote, hatakubali hivyo. Lakini pamoja na hilo, Ayubu anamwambia mke wake, wewe mwanamke mpumbavu, nani amekwambia useme hivi? Unataka tu kwa Mungu tupokee mema, tusipokee mabaya. Wakati wote mtu akiwa na tatizo, naomba ujitahidi sana, roho yako isimame, iwe imara, ujue ya kwamba Mungu atakusindia tatizo lote ambalo unalo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hiyo tatizo ni kitu kimoja tu, tujue ya kwamba Mungu ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame.
Amen, amen.
Naomba tusimame. Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ayo huku jua litazimika siku hiyo, na mwisho na utasikia atakusanya kwa furaha, kwa furaha, bali magapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Bali magapi Yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Mahubiri, mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza. Ulielikataa neno zuri la Mungu utaka wapi mile? Atakusanyanga kwa furaha aka bali magapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Bali magapi ngapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja naye, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi. Atakusanya kusanyanga kwa furaha aka bali magapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Bali magapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Tunaomba kila mmoja wetu atatathmini neno hili la jioni, na tutamwita mchungaji aje afunge mahubiri hapa kwa maombi. Karibu.